Mwana HAS_BILLION H Baba amefunguka mara baada ya tetesi za watu kuhitaji kumkaba, na anasema ni kwa sababu ya mafanikio ambayo ameyapata tokea amekaa pamoja na Harmonize. Na of course limejitokeza hili mara baada ya H Baba kuweza kushare na sisi kwenye akaunti yake ya Instagram. Najua pia huenda mwana HAS_BILLION alikuwa ufahamu chochote kile kuhusiana na comeback ya H Baba. Nikwambie kwanza kile ambacho H Baba amefunguka kabla ya tukio zima la kuweza kujitokeza la yeye kwanza kusakwa na watu ambao wanahitaji kumkaba. H Baba anasema hivi, tokea amerudi kwenye tasnia ya mziki mara baada ya kuweza kukaa kwa kipindi kirefu nje ya mziki, watu wote wanashangaa ni kwa nini H Baba amekuja na nyota ya kufuatiliwa, ni kwa nini H Baba amekuja na nyota ya kupendwa, ni kwa nini H Baba anafuatiliwa. Lakini kwa mara ya kwanza H Baba ameweza kushare na sisi akatuambia kwamba kuna watu ambao wanamfuatilia, na ni mara baada ya video ya Harmonize kuweza kutimiza watazamaji milioni 3.2 ndani ya siku moja, yani chini ya masaa 48. Kwa wale ambao labda wanaweza kawa fahamu kabisa ni kwamba Harmonize amefanikiwa kuwa na watazamaji ambao ni zaidi ya milioni 3 ndani ya masaa 48. Na H Baba ameweza kutuambia kutumia akaunti yake ya Instagram ya kwamba anahitaji kuongezewa ulinzi kwa sababu kuna watu ambao wanamfuatafuata na huenda wanahitaji wasababisha jambo baya kwenye maisha yake. Ametuandikia pia kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu ya kutuinform juu ya jambo hilo ambalo linaendelea. Nikusomee labda, ameandika hivi: siku moja ubao unasoma Attitude 3.2, hakika wimbo ni mkubwa kuliko umri wetu na tunaomba ulinzi uongezeke huku. Akamtagi mlinzi mkubwa zaidi wa Harmonize anaitwa Mudi Mnyama, na akasema naomba ulinzi uongezeke kwa sababu ndani ya siku moja tu, yani views milioni 3.2, hakika ni wengi mno, na nawaambia uhalisia nitakabwa mimi. Naomba wanaonitafuta mimi tu. Anasema naona wananitafuta mimi tu kisa comeback ya H Baba imevunja rekodi. Asante sana Harmonize. Kuna exclusive nyingi nyingi zimejitokeza. H Baba ameimba utoporo. H Baba hakuna alichokifanya. H Baba hajasikika na verse nzuri. Watu anazungumza mengi mno, lakini mimi nikasema sina budi mwana HAS_BILLION kumuinform. Watu wanamwandama H Baba na walio wengi wanasema amefanya utopolo. Mwana HAS_BILLION, najua we ni sehemu ya watu ambao wametazama video yake, ni sehemu ya watu ambao unafahamu karibia kila jambo ambalo limejitokeza. Hebu niambie kwa njia ya comment, uimbaji wa H Baba umeupa asilimia ngapi kwa kile ambacho kimejitokeza? Amevuruga, amevurunda ama amefanya vizuri? Lakini pia kwa kile ambacho umekitazama, asilimia ngapi ambazo unazimimina kwa H Baba? Niambie kwa njia ya comment. Na of course kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba karibia kila tunachokifanya na wewe unakiona pia, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini pia siwezi kukuacha bila kukusomea comment mara baada ya H Baba kuongea hivi, wadau wanasemaje? Oh yeah. Konde Boy anasema hivi, ila kaka, ushauri wangu ni kwamba Konde afanye nguvu ote TikTok sasa, maana huko ndio kuna watu. Nadhani anamaanisha hivi, kaka, ushauri wangu ni kwamba Konde afanye nguvu zote kule TikTok, maana kwa sasa hivi ndo kuna watu wenye nguvu. Ni ushauri. Ni ushauri eh? Yeah, huu ni ushauri. Najua pia H Baba atakuwa ameusoma, lakini pia atakuwa ameupokea. Nimeona pia kuna watu wengine wamekuja hapa na kuachia maoni yao pia. Nina komenti ambayo nimeipokea kutoka kwa Wema Sepetu Series. Amesema hivi, Fungu ambalo Mungu ametuandikia KondeGang, hakuna anayeweza kutunyang'anya. Fungu ambalo Mwenyezi Mungu ametuandikia KondeGang, hakuna mwenye uwezo wa kutunyang'anya. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea na ni moja kati ya comment ambayo pia nimeipata, ningesema mimi ni nani niisogeze hii bila kukufikia mwana HAS_BILLION? Why? Who am I? Why not? Ni lazima nikusogezee hili na ni lazima kwanza ulifahamu, na of course kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, basi sina budi kuweza kusogezea hilo pia uweze kulitambua. Ni mashabiki wanasema hivyo, lakini mara baada ya yeye kuandika hivi, kuna comments zingine pia ambazo ziliweza kujitokeza kama sehemu ya kuonesha kwamba watu na wao walikuwa wametupa maoni yao. Kwa mfano, Konde Boy fan aliiona hii comment akaja akasema hivi: Wema, nimewateksti mameneja na mabodyguards SMS za kawaida kuwa jeshi inabidi afungue akaunti ya TikTok ili ngoma iende, la sivyo haitafika mbali. Afungue akaunti za TikTok, nimewatumia ujumbe cause huko nako kuna soko kubwa, na pia akianzisha na challenge za attitude basi zitafanya mambo yaweze kuwa makubwa zaidi. Na Wema kaja kwa conversation akamwambia, e bwana, shabiki kama wewe mwenye pointi za msingi na kukubali sana. Halafu jamaa kaja akasema thank you, thank you. Lakini pia kuishia hapo bwana HAS_BILLION ni kwamba aliendelea pia kusema ambacho kilikuwa kimejitokeza, maoni ambayo yalikuwa yametolewa na Wema yalikuwa ni maoni mazuri sana, na of course pia kuna wengine ambao walijitokeza na kuachia maoni yao, mimi nikayaona, ningesema sina budi kushare na bwana HAS_BILLION. Na kuna mtu anaitwa Justin_D11 alikuja akasema hivi, ukweli huo baba Harmonize aongeze bidii, atoe ngoma kali sana, maisha mengine pia yaendelee. Na nikaona hili nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION because that is what it is man. Na nikipata of course nitakuwa naendelea kusogezea. Cha kufanya, hakikisha umekuwa ni sehemu ya HAS_BILLION, umesubscribe, umebonyeza alama kikengele, lakini pia Instagram unaweza kutufollow kupitia link ambayo iko chini. That is my work. Kuendelea kupatia kila update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, naendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.